Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa hiyo tunaona Yesu kapanda kwenye wingu kaondoka zake. Lakini maneno ya kwanza ya mtu ni ya muhimu sana. Maneno ya kwanza ya Yesu anaanza huduma ndiyo hayo, Roho wa Bwana yu juu yangu. Maneno ya mwisho ya Yesu anamaliza huduma, anapaa kwenda mbinguni, ni kuwabariki. Alishaongea maneno yote, alishakufa, alishazikwa, alishafufuka, alishawaambia nawaletea ahadi ya Baba, alishawafundisha vyote, akasema bila baraka hawa hawatasepa, bila baraka. Ndiyo akainua mikono yake, alafu akasema nawabariki. Alafu baadaye wingu likashuka, akajitenga kati yao, akaingia ndani ya wingu. Yule tunamsubiri arudi mara ya pili, na atarudi kwa ajili yako, lakini kabla hajarudi ubarikiwe kwanza wewe katika jina la Yesu. Lakini tunaona jambo lingine la muhimu sana kwenye kitabu cha Waebrania na kuonyesha agano jipya, baraka ya Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa 20. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Hiyo ni Waebrania 11 mstari wa 20. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika mambo yatakayokuwa baadaye. Sema katika mambo yatakayokuwa baadaye. Rudia tena. Katika mambo, yani akawabariki ili baadaye wapatwe na mambo gani? Unaona baraka ya Mungu ilivyo. Baraka ya Mungu inaweza ikatamka upatwe na mambo gani baadaye. Kwa hiyo Yakobo na Esau kwenye Agano Jipya Waebrania, mwandishi wa Waebrania ambaye mpaka leo hajulikani kama ni Apolo au ni Paulo, anasema akawabariki katika mambo yatakayokuja baadaye. Na mimi nasema kwenye mambo mazuri yatakayokuja baadaye. Naamuru baraka zikufuate wewe kwenye mambo mazuri yatakayokuja baadaye. Kwa hiyo tuliangalia kwenye kitabu cha Waebrania 7:7. Tukaangalia hivi, wala haikanushiki, mdogo hubarikiwa na mkubwa. Unakumbuka vizuri? Waebrania 7:7. Hebu sema wala haikanushiki, mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa hiyo hilo neno linamaanisha kwamba kuna mamlaka maalum inayoweza kuachia baraka. Kwa mfano kwenye familia, baba ni mamlaka maalum ya kuachia familia kwa watoto wake. Mama ni mamlaka maalum kwenye ngazi ya familia ya kuachia familia kwa baraka kwa watoto wake. Kama wewe ni baba wa familia, mama wa familia, jenga utaratibu. Wakati mwingine unawaita wanao, unawaambia pigeni magoti hapa. Unaanza kutamka maneno ambayo wewe unafikiri wanao wawe siku zijazo. Na maneno hayo usiyazoee tu kuwe natamka kila siku na kubariki, hapana. Siku ambayo unaona wingu la Mungu liko pamoja na wewe, siku ambayo unaona nguzo ya moto iko pamoja na wewe. Siku hazifanani. Kuna siku naona kabisa leo kuna kitu kizito ndani yangu, lakini wewe kama baba wa familia hujajua, wewe sio mhubiri, wewe sio mwalimu, wewe sio mwinjilisti, lakini unasikia kuna uwepo wa Bwana upo. Achia baraka kwa watoto, achia baraka kwa watoto. Waite watoto afu sema nakubariki mwanangu, tamka useme nakubariki mwanangu, afu unasema, unaanza kumwambia mwanangu, umiliki milango ya adui zako. Mwanangu, wasimamizi wako wawe amani. Mwanangu, wewe utembee maisha yako yote, hutagongwa na nyoka wala kuumwa na nge. Mwanangu, mwanangu atakayepanga fitina juu yako itamrudia yeye na familia yake. Mwanangu atakayepanga uchawi wa kukuua wewe, akiweka tu dawa yake afariki yeye. Atakayeweka risasi ya kijambazi akifyatua tu adondoke yeye. Atakayebeba nondo akirusha tu, unaposema yale maneno yanakuwa hewani hapa, malaika wanayangalia maneno ili wayatimize, yanatimia kwenye maisha ya wanao katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Mamlaka ya pili ya kubariki ni mamlaka ya Mungu. Mungu mwenyewe anabariki kwa sababu Mungu ndio Baba. Hebu sema Mungu ndio Baba. Neno Baba maana yake asili, neno Baba maana yake mwanzilishi, neno Baba maana yake original. Kwa hiyo Baba Mungu ndio asili ya baraka. Baba Mungu ndio mwanzo wa baraka. Baba Mungu ndio original wa baraka. Kuna ubaba wa duniani ambao ni wa baba yako mzazi, na kuna ubaba wa mbinguni ambao ni wa Baba Mungu. Baba Mungu wa mbinguni ameshare ubaba ule na sisi watumishi wa Bwana.
Tunaitwa baba ingawa umri wetu kidunia haturuhusiwi kuitwa baba na mzee Mwangela au na mzee Mlema, lakini ubaba wa mbinguni wa Mungu Baba ameumimina ndani yetu. Tunaonekana tunazungumza kwa niaba ya Bwana. Tumepewa sisi mamlaka na sisi sasa ya kutamka jambo likawa, kama baba wa familia, kama ambavyo Yakobo aliwatamkia wanaye ikawa, Ibrahimu akamtamkia Isaka ikawa, ndivyo na sisi tunatamka vile vile, kama vile vile nilivyosema, mwanangu, harufu yako ni kama shamba lililobarikiwa na Bwana. Harufu yako ni kama shamba lililobarikiwa na Bwana. Utamiliki milango ya adui zako. Mwanangu, kila atakaye kuonea aibu itakayompata hata sahau milele. Mwanangu, kila atakayetengeneza dawa za kupuliza, akipuliza zinapuliza zinarudi kwa watoto wake na kizazi chake. Mwanangu, 2022 haulogeki, haulaniki, haupigwi, hauibiwi, hautapeliwi. Hayo ndiyo yamekupata wewe mwanangu kwa jina la Yesu. Naiona kazi yenye kukupa fedha mwanangu. Naiona biashara yenye kufanya uwe tajiri. Na uona mtaji mwanangu wa kawaida. Wakati dunia inalalamika maisha magumu, maisha magumu, wewe utang'aa kama nyota ya asubuhi. Utastawi kama mtende wa Lebanoni. Utakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, unaostawi hata wakati wa hali, na kila utendalo litafanikiwa. Imeandikwa, amelaniwa mtu yule amtumainie mtu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Atakuwa kama mti uliopandwa katika nchi ya chumvi, hautazaa matunda. Alafu kisoma pale ile Yeremia 17 anasema, amebarikiwa mtu yule amtumainie Bwana Mungu, amfanyaye Mungu kuwa kinga yake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto. Mwanangu, 2022 umepandwa kando ya mto, umepandwa. Hujanielewa mwanangu, wewe umepandwa kando ya mto, umepandwa kando ya mto. Anasema kama mti uliopandwa kando ya mto, unaostawi hata wakati wa joto, na matunda yake yanatoka kwa wakati. Yaani unazaa kwa wakati, sio kwamba unapitiliza kwa wakati. Uzae mtaji kwa wakati, uzae biashara kwa wakati, uzae watoto kwa wakati. Yale unayoyategemea 2022, kila jambo ukitegemea litokee kwa wakati. Hayo ndio fungu lako mwanangu, kwa jina la Yesu.